Allahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر،
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدعة. إخوة الإيمان، أما بعد يكم حميد الله تبارك وتعالى، vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awalan, naihusia nafsi yangu na nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah jalla fi ula. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo katika mimbar tukufu kama hii itakuwa ni qadhiyatu ya kila Muislamu, kila Muslim juu ya Masjid al-Aqsa.
Kadhia inahusiana na Masjid al-Aqsa, au kwa lugha nyingine mada hii itafungamana na msikiti wa Masjid al-Aqsa na watu wa Masjid al-Aqsa. Ahbabi fillah, man ta'taliku basiratahu fi ta'ammuli wal jawalan baina al-ahdath at-tarikh wa waqi' az-zaman, yoyote ambaye kwamba atakayefungua vitabu, atakayesoma tarehe za nyuma zilizopita, tastawqifuhu hikmatun min hikami llahi albaligha, atasimama katika hikma miongoni mwa hikma zake Allah tabaraka wa taala. Innaha hikmatun al-istifa wal ikhtiyar, kwa hakika ni hikma ambazo kwamba atakazozichagua yeye binadamu na kuzitambua hikma hizo ni hikma zilizokubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hikma na mfano wa hikma zake Allah, falaqad istafa Allahu min almalaikati Jibril. Awalan, tufahamu katika malaika hawa ambao kwamba tunawasikia la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, Allah ameweza kumchagua kiongozi wao na mbora wao katika hao malaika ambayo ni Jibril alayhi salatu wassalam. Wa min albashari, na katika sisi binadamu al-anbiya wal mursalin, Allah ameweza kuchagua manabii na mitume kuwa ni bora katika sisi. Wastafa minhum sayyid al-anbiya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na katika hao manabii na mitume ameweza kuchaguliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiyo bora katika wao. Kisha wastafa min albiladi walbiqa'i al-ardh al-haramain ash-sharifain, na katika miji Allah katika hikma yake ameweza kuchagua miji ambayo kwamba ni bora kuliko nchi nzima au dunia nzima, nayo ni nchi ambayo kwamba ni Makka na Madina. Wa Baitul Maqdis, vile vile na Baitul Maqdis al-Mubarak. Ikhwata al-iman, laqad jaat shari'atu al-islam bi'a'zami furudhiha ba'da tauhid. Tujue kwamba imekuja sheria ya Uislamu na ikahimiza baada ya kufaradhishwa shahada, baada ya kujua kwamba sisi tumekuwa ni Waislamu na kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Kisha ikaja wahia as-salatun mutawajjihan biha ila albayt almaqdis. Tufahamu kwamba baada haya yote ikaja ni swala, bimaana kwamba sisi Waislamu katika tarehe tukitazama, ilikuwa mwanzo tukiswali sisi hatuelekei Makka wala hatuelekei Al-Kaaba, ila historia inatupatia kwamba sisi tulikuwa tukielekea Baitul Maqdis. Fakana awwal qiblatin lilmuslimin, Baitul Maqdis ilikuwa ndio kibla cha kwanza cha Waislamu. Fasalla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ilayhi 13 aman bimakka, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuswali kuelekea kibla cha Baitul Maqdis kwa miaka 13 akiwa Makka. Wa ba'da alhijrati, na baada ya kugura Mtume sallallahu alayhi wasallam ila almadinati aidan 17 ashharan, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuswali mwaka mmoja na miezi mitano, ambayo yote Mtume sallallahu alayhi wasallam ameswali miaka 14 na miezi mitano kuelekea Baitul Maqdis. Ahbabi fillah, tufahamu kwamba kama tulivyosema kibla cha kwanza ilikuwa ni Baitul Maqdis na wala siyo Masjidul Haram. Hatta nazala alquranul Karim, mpaka pale Qur'ani ilipoteremka, amiran bitawajjuhi ila Masjidil Haram, pale amri ilipoteremka kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba sasa wacha kuelekea Baitul Maqdis na uelekee Masjidil Haram. Ahbabi fillah, tunaona mafungamano namna gani msikiti wa Haram na Masjidul Aqsa, ambayo kwamba hii leo Waislamu wanaumia katika nchi kama ile, Waislamu wanaonewa kwa sababu ya msikiti kama ule mtukufu. Inaonyesha mafungamano makubwa kwamba hii ni misikiti ni mitukufu. Kwa dalili gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fi sahihaini, Min hadithin Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, anasema qala qultu ya Rasul Allah, nilimwambia ewe mtume wa Allah, ayu masjidin wudhi'a fil ardi awalan, ni msikiti gani wa kwanza ulianza kuwekwa hapa katika dunia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, qala almasjidul haram, ni msikiti wa Makka. Qultu thumma ay, kisha sahaba huyu akamuuliza Mtume, kisha ni msikiti gani uliowekwa baada ya Masjidil Haram? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia almasjidul Aqsa, ni Masjidul Aqsa. Qultu kam bainahuma, sahaba kama huyu akamuuliza ni masafa gani, muda gani ulichukuliwa baada ya kuwekwa Masjidil Haram kisha ukaja Masjidul Aqsa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia 40 sana, muttafaqun alayhi. Akamwambia imepita miaka 40 toka kuanza kuwekwa Masjidil Haram kisha ikaja Masjidul Aqsa. Ahbabi fillah, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Asadu Sunna rahimahullah, bada al-khalq wal awamir min Makkah al-Mukarram, kwanza yamekuja maamrisho ya kuumbwa kwa msikiti ukawa ni msikiti wa Makkah al-Mukarram. Waja'ala Allahu Bait al-Maqdis wa ma hawlahu mahshara khalqihi, Allah amejaalia katika Baitul Maqdis na pambizoni mwake ndiyo sehemu ya sisi kukusanywa. Wayaudu jami'ul khalq, na ndiyo sehemu watakaorudi watu. Ahbabu fillah, Muislamu ataka aumie na hauzunike kile ambacho kwamba kinachoendelea katika Masjidul Aqsa. Billahi alaikum, Muislamu asiwe ni mwenye furaha kwa kile ambacho kwamba kinachoendelea kule Masjidul Aqsa, akasema kwamba sisi yale hayatuhusu. La, wewe Muislamu yataka uumie na huhuzunike. Muislamu kae na majonzi, kwa sababu Masjid al-Aqsa si ya Palestina peke yao, bali Masjid al-Aqsa ni ya Waislamu wote. Ahbabi fillah, walaqad zada al-islamu hadha irtibatun wa hadhihi sillatun quwwatun wa umqa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliweza kuleta mafungamano yaliyokuwa ya hali ya juu kuhusu Masjid al-Aqsa. Akasema Mtume, la tashuddu rihalu illa ila thalathati masajid, Muislamu yoyote asifunge safari yake isipokuwa katika misikiti mitatu. Mtume akasema al-Masjidul Haram wal Masjidul Aqsa wa masjidu hadha, na msikiti huu akikusudia msikiti wake wa Madina. Ayuha nasu ibadallah, tumeona kwamba Masjidul Aqsa ni msikiti wa pili baada ya kuwekwa Masjidil Haram. Wewe unahisi nini ikiwa ndugu zako kule wanazuiwa wasiswali katika msikiti kama ule? La, wala simaanishi kwamba Waislamu watoke waanze kuweka fujo na zogo. Muislamu hatakikani aweke fujo. Nini afanye Muislamu kuwaombea ndugu zao wa Palestina? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema adduau silahul mu'min. Kilichobakia wewe Muislamu, mimi na nyinyi tufanye nini? Sisi Waislamu tuwe ni wenye kuwaombea ndugu zetu wale waliokuwa Falastini. Na Waislamu wakakosea kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, wanavyojua wao, wakaweka masala ya mudhaharat, maandamano katika Uislamu. Jambo hili ashuyukh kibarul ulama wamekemea, kwa sababu maandamano ndani yake kuna ufuska, ndani yake kuna uchafu, maandamano ndani yake kukutana mwanamke na mume na kuweka fujo. Na katika maandamano hayo hayo, hata kama utasema ni maandamano ya amani, lazima kutakuwa kuna uporaji wa mali, kuna na mingine ambayo ni mengi ambayo kwamba ni mabaya. Ahibati fillah, sisi kusimama na ndugu zetu waliokuwa katika ardhi ile tukufu ni sisi kusimama kuwaombea dua kila wakati. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema as-salatu fil masjidil haram, yoyote atakayeswali katika msikiti Masjidil Haram bimiati alfin salatin fi ma siwa. Tofauti wewe ukiswali hapa na kule, hapa itabidi uswali swala 1100, Swala 100,000 ndio upate daraja ya yule mtu aliyoswali rakaa mbili katika Masjidil Haram. Na hii ndiyo fursa kubwa kwa wale ambao kwamba wanakwenda kufanya umra na hija, kwa sababu thawabu za kule ni tofauti na thawabu za hapa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasalatu fi masjidi hadha, na swala katika msikiti huu, msikiti wangu, akasema kwamba thawabu zake ni 1000. Bimaana ukaswali Madina na hapa hapa utahitajika swala 1000 ndio upate uwe sawa sawa daraja na yule aliyoswali katika msikiti wa Madina. Kisha akazungumzia wasalatu fil masjidil aqsa, na swala ya yule ambaye kwamba atakayeswali katika msikiti huu ambao kwamba Mayahudi wanauendea mbio, Mayahudi wametia hofu nyoyo za Waislamu, Mayahudi wanaonea Waislamu, katika msikiti huo ukiswali, basi thawabu zake bi 500 sala, unapata thawabu za 500. Bimaana wewe ukitaka kumpata yule aliyoswali Masjid al-Aqsa, wewe inabidi uswali swala 500. Ahbabi fillah, wa kaifa la yartabitu biha almuslimuna wa hiya ardhu al-anbiya, vipi muislamu asifungamane na Masjid al-Aqsa, asiwe na uchungu, asihuzunike na Masjid al-Aqsa na watu wa Falastini, kwa sababu hiyo ni ardhi ambayo kwamba walikuwa manabii na mitume. Faala tharaha asha Ibrahim, pale aliweza kupita na akaishi Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub wa Yusuf wa Lut wa Daud wa Suleiman wa Salih wa Zakaria wa Yahya wa Isa alayhimus salam. Hawa mitume na wengi wengineo ambao kwamba waliweza kuishi katika ardhi tukufu kama ile. Leo wewe Muislamu wasema kwamba mimi hayanuhusu yale yanayotokea, yale yanayofanyika katika ardhi tukufu ya Masjid al-Aqsa. La, wallahi bado wewe hujawa na imani, imani yako haijawa kisawasawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa minna man la yahtamu bi amri almuslimin, sio katika sisi ambao kwamba hatojali hatakuwa na hamu na hamu katika jambo la Muislamu yoyote. Akasikia Muislamu anapitia mabaya, Muislamu anapitia dhiki, wewe ukawa na wasiwasi, ukawa huna wasiwasi, wewe ujue kwamba una matatizo katika imani yako. Ahbabi fillah, ummat alislam, tutizame tarehe. Wa fi sanati alkhamisata ashar alhijra fataha almuslimuna bait almaqdis, kutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura miaka 15 Waislamu walifungua Baitul Maqdis. Kiongozi wasokuwa Waislamu alikuwa na funguo katika Baitul Maqdis, akawaambia Waislamu, la nusallimu mafatiha Baitul Maqdis illa lilkhalifati Umar ibn al-Khattab, hatuwezi kusalimisha funguo za Baitul Maqdis isipokuwa Umar ibn al-Khattab. Kisha akasema kiongozi kama huyu wa kikafiri, fa inna najidu sifatuhu fil kutubi almuqaddas, tumepata sifa ya kiongozi wenu katika vitabu vyetu vilivyotakasika. Ahbabi fillah, wajaa Umar radhiyallahu anhu min almadinati almunawwara ila albayt almaqdis. Umar ibn al-Khattab alitoka Madina akaenda Baitul Maqdis. Katika safari yake Umar ibn al-Khattab alifatana na jamaa mmoja katika kipando. Safari ile ilikuwa na dhiki, wakawa wanapishana, huyu anaendesha kipando anapumzika, anakuja mwingine, huyu anaingia yeye, Umar ibn Khattab anaingia yeye. Mwisho katika safari yake yule aliyofuatana naye akamwambia, ya Umar, wewe wajulikana kwamba ni khalifa wa Kiislamu, wewe wajulikana kwamba ni kiongozi wa Kiislamu, mbona mavazi yako ni hayo ya kawaida? Taban, ukiangalia mfano wa siku hizi viongozi atakuwa ni mwenye kuvaa nguo nzuri, nguo za kushtua, kisha atakuwa na mabodyguard. Lakini Umar radhiallahu anhu pale yuaenda kuikomboa Baitul Maqdis, alikuwa na mtu mmoja. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamsikiza yule, akamwambia, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao kwamba Allah ametupatia nguvu kupitia kwa huu Uislamu. Fa in ibtaghaina al-izzata min ghairina adhallana Allah, tukitaka sisi izza kwa wasokuwa Allah, Allah atatupoteza. Kwa hiyo sisi tusitake utukufu kupitia kwa hawa watu.
Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akaenda mpaka kwa kiongozi wa yule asiokuwa Muislamu na akachukua funguo za Baitul Maqdis na akafungua Baitul Maqdis. Ahbabi fillah, kwenda kuikomboa Baitul Maqdis Umar bin Khattab, naomba kila Muislamu afungue masikio yake. Je, hayo yanayofanyika saizi wao wanataka Baitul Maqdis ni sawa na sisi tuna Umar ibn Khattab alivyofanya? Asema kwamba walaqad kataba tarikhu bimidadi min nurin annahu, kwamba Umar lam yahdimu sum'ata. Umar alipokuwa yuenda kuifitahi na kuifungua Baitul Maqdis hakuwahi kuvunja nyumba ya ibada yoyote. Nyumba ya ibada yoyote Umar hakuivunja, wala kanisa. Umar radhiallahu anhu wala hakupiga kanisa, wala daran, wala nyumba yoyote Umar hakuidara, bal taraka linnasi daura ibadatihim. Umar radhiallahu anhum, bali aliwaacha katika ibada zao. Angalia sura namna Umar alivyofitahi na kuifungua Baitul Maqdis. Je, ndivyo hivyo wanavyoitaka wao Baitul Maqdis kwa kurusha mabomu kila siku na kuua wanawake na kuua watoto na kuua kila mtu. Leo majumbani Falastini wanakaa kwa pamoja, ikiwa ni familia watu watano, familia watu saba, wamekaa watu kwa pamoja, wanasema sisi twasubiri bomu likiangukia kwetu tufe kwa pamoja, tuondoke kwa pamoja. Falastini leo hawajui kuswali swala tano, wanajua kuswali swala sita. Ya sita imekuwa kama ni faradhi kwao, sala ya maiti, kwa sababu kila siku wao wanaondoka. Lakini je, hivi ndio Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ndivyo alivyokwenda kuikomboa Baitul Maqdis? La hasha wa kalla. Na hii yaonyesha kwamba Uislamu ni dini tofauti, na Uislamu ni dini iko kando na fujo, na Uislamu ni dini ambayo kwamba iko kando na ugaidi. Angeanza Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ahbabi fillah, tumeona kwamba tarehe hii fupi ya Umar kwenda kuikomboa Masjid al-Aqsa. Sisi Waislamu tusiwe ni wenye kuweka fujo. Narudia tena, Waislamu na Uislamu haukutufunza sisi tuanze kuweka fujo na kutoka mbarabarani na kuharibu mali za watu. La, tumesema sisi dawa yetu ni ipi Waislamu? Ni dua. So, katika swala zako, katika sijida zako, zile dua ambazo kwamba unazoziomba, basi hakikisha kwamba huwasahau ndugu zako waliokuwa Falastini. Ayuha almu'minun, at-tarikhu lizaman mira'atun wa huwa nafidhatu al-hadir ala al-madi. Tuangalie tarehe, yale yaliyopita na ya sasa. Je, ni sawa yanavyokwenda vile alivyofanya Umar ibn al-Khattab na wale wanavyofanya? Wallahi sisi Waislamu, kuna Waislamu utawasikia kwamba walianza wao wenyewe, waacha sasa wayaone. La, wewe sio Muislamu. Jambo la Muislamu wewe nataka likutie uchungu, we na hamu. Usiseme kwamba mimi madamu napata kula yangu amani, kula kwangu na kulala, na shida gani? La, wewe hujawa ni muumini wa kisawasawa. Ayuha nnasu ibadallah, innaha qadhiyatun aula ula alqiblatayn, ni kadhia ya kibla cha kwanza. Tujue kwamba sisi Masjid al-Aqsa ndiyo kibla chetu cha kwanza, na sisi tunao haki katika Masjid al-Aqsa. Leo Waislamu wanazuiwa, maanake kule ikiwa miaka fulani ndio waingie katika msikiti huo, katika wazee ndio waswali, kwa sababu wameambiwa vijana wanafujo. Leo mpaka hao wazee katika jumaa zao pia wamefungiwa wasiswali. Waislamu sisi sio wakati wa kulala wala wakati wa kufurahika. Hapa hapa tulioko sisi tusimame kwa dua kuwaombea ndugu zetu waliokuwa Falastini na Masjid al-Aqsa. Allah awaokoe na awahifadhi ndugu zetu waliokuwa Falastini. Ayuha nasu ibadallah, tukiangalia Waislamu wa Falastini kule leo hawana furaha yoyote. Kila kukikucha kuna video ambayo kwamba zinatoka. Leo familia hii imeenda, kesho unatuma video hii, familia hii imeenda, nyumba na majumba yameporomoshwa. Na cha ajabu kwamba Hawa ambao kwamba wanaojiita kwamba ni viongozi wa Kiislamu au nchi za Kiislamu, haikuweza kupatikana kwamba kuna ushikamano fulani kwamba sisi tusimame na ndugu zetu. Lakini natuma risala hii na kuambia kwamba sisi Waislamu si watu wa fujo. Sisi twasimama kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufunza, na twasimama kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alivyotufunza pale alipokwenda kuikomboa Maqdis. Insha Allah, Allah tabaraka wa taala ataleta nusra yake. Sisi ni kusimama na dua na ndugu zetu Falastini. Ayuha nasu ibadallah, tuona yale ambayo kwamba yanayotendeka katika ma TV, katika mavideo. Tuamue kwamba katika swala zetu, baadhi ya swala zetu ambazo kwamba tutainuka usiku, hii inakuwa ni dua ambazo kwamba utawachanganya ndugu zako wa Falastini. Billahi alaikum, sisi tuona ni kuangalia tunakuzima ile video. La, wanapitia magumu na magumu na magumu. Lakini arisala, message iko hapa, nawaambia ndugu zangu, wala tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, msione kwamba Allah amelala, msione Allah kwamba haoni yanayofanyika Falastini, msione kwamba Allah hajui kinachofanyika Falastini. Allah tabaraka wa taala anawapa muda madhalimu hawa wanaodhulumu wa Falastini, hawa wanaodhulumu kwa sababu ya Masjid al-Aqsa. Allah akija akiwatia mkononi kuisha habari yao na hawawezi kuponyoka. Hamuoni kwamba habari za Abraham alipokuwa amekwenda na ndovu wake ataka kuvunja Al-Kaaba, kipi kilitokea? Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kwa Allah ni sio kubwa. Usione wewe Muislamu kwamba yuko wapi Allah, haoni. La, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Usisahau na usidanganyike wewe Muislamu, simama na dua na ndugu zako Waislamu waliokuwa Falastini. Simama ili Allah tabaraka wa taala aweze kuokoa na aweze kuiokoa Baitul Maqdis kutokamana katika mikono ya hawa ambao kwamba wasokuwa Waislamu madhalimu. Ahbabi fillah, kila mmoja akitoka hapa ahimize, ajihimize yeye nafsi yake na waliokuwa majumbani akawahimize juu ya suala zima. Na mimi ndiyo msimamo wangu na usimama nao kwamba Waislamu wasishikamane na mudhaharat, maandamano. Na kataa na kufuata kauli za ulama kwamba mudhaharat haitakani katika Uislamu, mambo ya maandamano. Sisi Waislamu tukitoka hapa tusimame na tushikamane na dua. Adduau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira wa tashrifan liqabrihi al-mustafa wa ta'dhima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wa yaqulu al-habibu al-mustafa fima yarwihi 'an rabbih tabaraka wa ta'ala, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu wal kayis man dana nafsahu wa 'amila lima ba'da al-maut wal 'ajiz man atba'a nafsahu hawa wa tamanna 'ala Allahi al-aman. Wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, khususan minhum bil asr al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr Siddiq.
وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا وأحسن منقلبنا وأيدنا بروح منك ووفقنا لما تحبه وترضى. اللهم عليك باليهود صاهنة، اللهم عليك بهم فإنهم يعجزونك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعلهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين، واجعلهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين، واجعلهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم إن إخواننا في فلسطين مظلومون، اللهم إن إخواننا في فلسطين مظلومون فانصرهم، اللهم إن إخواننا في فلسطين مظلومون فانصرهم، مظلومون فانصرهم، يا ناصر المظلومين ويا مناجي المؤمنين ويا ناصر المستضعفين. اللهم انصر جنودنا، اللهم انصر جنودنا، اللهم انصر جنودنا المرابطين على ثغورنا وحدودنا. اللهم سدد رميهم ورأيهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم تقبل شهداءهم، اللهم تقبل شهداءهم وعافي جراحهم واشف مرضاهم وردهم سالمين غانمين يا ذا الجلال والإكرام، وردهم سالمين غانمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه على نعمه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.